So baby please, rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Zetu ili watu wawe huru kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa suala la pili ni haki ya kuwakilisha watu. Kuna statistics, Takwimu lazima ni share
Takwimu. Wapa.
Ni share na nyinyi practice kama advocate binafsi nchi hii. Nataka mjue kitu kimoja. Kwenye mwaka jana tukicompare na mwaka 2016, advocates walokuwa wana experience ya zaidi ya miezi 24 wameshuka. Tumepoteza advocates kwenye fani hii, wanasheria zaidi ya 600, wakili zaidi ya 600 ukicompare baina 2016 na 2017. Pia wale mawakili walokuwa chini ya miezi 24 tumepoteza, lakini nataka niwazungumzie mawakili walokuwa wako na experience zaidi ya miezi 24, kwa sababu miezi 24 ni miaka 2. Kwa hivyo at least ile sisi kwenye firm yetu, mwanasheria aliokuwa hana experience ya zaidi ya miaka 2 haendeshi kesi, manake hajabobea bado, lazima awive kidogo. Ndio maana nazungumzia wanasheria waliokuwa na experience ya kazi ya miaka 2 na zaidi. Na nataka muelewe kitu kimoja, hichi ni kitu kimefanyiwa research sana na wenzetu. Ukitaka mtu kupata really awive hasa, inachukua miaka 10 kwenye kazi yako. Kuna mtu anaitwa Malcolm Gladwell kaandika kitabu kuhusu hichi. Anasema kwamba na ni research imefanywa, kubobea lazima uwe na experience ya miaka 10. Kwa hivyo sisi natizama takwimu za watu kwenye sheria, wawakili waliokuwa wana miaka 2 na above experience. Tumepoteza kwenye mwaka mmoja mawakili 600 na swala. Tunao mawakili binafsi sasa, tumeshuka kutoka 2900 na kidogo. Memory yangu, sina memory nzuri sana kwenye namba, lakini najua ni 2900 na kidogo. Tumeshuka mpaka 2200 na kidogo. Ina maana kwamba kama nchi hatusongi mbele, tunarudi nyuma, na hichi ni kitu kinonipa hofu sana, kwa sababu wanasheria ni watu wa mbele kwenye kusaidia wananchi kwenye haki zao, na sijui tutafanya nini, lakini nataka nikwambieni kitu kimoja. Kuna mwanasheria mmoja binafsi kwa kila watu 25,000 nchi hii, mwanasheria mmoja. Wanasheria wa serikali sijui wako wangapi, lakini kwenye wanasheria tunaotetea haki za binafsi tuko kwa kila watu 25,000 kuna mwanasheria mmoja. Kwa hivyo lazima tutafute namna ya kutatua tatizo hili. You finish? Yeah.
Okay, nafikiri nimepewa dakika moja.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.